Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 14 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Kiliani, askofu na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura 44 aya ya 18 hadi aya ya 21 na aya ya 23 hadi aya ya 29 na sura ile ya 45 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi aya ya 15. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, make kwake hata mtakapo toka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba istahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'unteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaalikwa kuachana na mambo ya dunia ili kuweza kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunaona ni mwendelezo wa Yesu katika kutenda kwake kazi ya kuwatuma mitume wake ulimwenguni kwa ajili ya kuhubiri habari njema, ya kuhubiri ufalme wa mbinguni. Na anawaambia kwamba wanapoenda kuhubiri waseme kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini anawapa tena kazi nyingine ya kupoza wagonjwa, ya kufufua wafu, ya kutakasa wenye ukoma, na anawaambia kwamba wamepata bure, basi na wao watoe bure. Lakini anawapa masharti ili utume wao au kazi yao hiyo ya kuhubiri ufalme wa mbinguni iweze kuwa njema. Anawaambia wasiambatane na mambo ya ulimwengu, wasiambatane na mambo ya kidunia. Anawaambia wasichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwao. Anawaambia wala hata wasihangaike katika kuchukua kanzu mbili wala viatu wala mkoba wa safari wala fimbo, maana anawaambia kwamba mtendakazi astahili posho lake. Mpenzi msikilizaji, Yesu anatambua vikwazo vya kuhubiri ufalme wa mbinguni. Anajua kabisa kwamba Wao wakiweka maslahi mbele hawataweza kuhubiri ufalme wa mbinguni. Na hivyo Yesu anasisitiza kwamba waweke Injili mstari wa mbele kuliko mambo mengine yote katika maslahi yao. Na hapa Yesu anataka kuonyesha kwamba wao katika kuenenda kwao wamtegemee Mwenyezi Mungu, wasikubali kuambatana na mambo ya kidunia kama vile dhahabu, kama vile fedha, kama vile mkoba wa safari au kanzu au viatu na mambo mengine mengi ambayo Kristo alikuwa akiwaeleza. Lakini Yesu anawaambia tena kwamba yafaa mambo ya Mungu yapewe kipaumbele kwao. Ndiyo maana anawasisitiza sana kwamba wasiweze kuyazingatia mambo mengine, maana mambo ya dunia yanaweza kabisa kuifunika Injili na wala isijulikane lengo la Injili kuwa ni lipi, na matokeo yake ikawa ni hali ya kukusanya pesa na wala sio Injili. Lakini mpenzi msikilizaji, mimi na wewe pia tupo ambao tunawaza masuala ya pesa, tunawaza masuala ya biashara, tunawaza masuala mengine kuliko Injili ya Yesu. Leo hatuna budi, Yesu anapowapatia ujumbe wa kuhubiri kuwa ni ufalme wa mbinguni umekaribia, anawapatia kazi ya kuponya na kufufua wafu, kutakasa wakoma na hayo yote. Lakini tukumbuke kwamba hata mimi na wewe tunatumwa daima kuhubiri ufalme wa mbinguni, na masharti ambayo Yesu amewapatia mitume wake ndiyo anayonipatia mimi na wewe. Tusibebe mizigo ya kutuchoma njiani kama vile fedha au dhahabu au mambo mengine ambayo yanaweza katufanya tusiweze kuhubiri au kuhubiri ufalme wa mbinguni. Hivyo tunaalikwa, kuna sababu ya mimi na wewe kuweza kuwalazimisha hata watu wengine waweze kubeba vitu ambavyo havina msingi mbele ya Kristo. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Kiliani, askofu na mfiadini, atuombee mimi na wewe ili tuweze kumtegemea Mungu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.